Imeinyang'anya serikali mamlaka ya kuamrisha kufungwa kwa mitandao ya kijamii bila idhini ya mahakama. Wakati huo huo, serikali imependekeza marekebisho katika sheria ya utaratibu ama uratibu wa kompyuta na uhalifu wa mtandao ili kudhibiti utumizi wa akili unde ama AI na uhalifu mtandaoni. Katika uamuzi uliotolewa na Jaji Patricia Mande, mahakama imeweka bayana kuwa kipengee cha 6 cha sheria ya kompyuta na uhalifu wa mitandao ya mwaka 2025 ilitoa mamlaka kwa kamati ya kitaifa ya uratibu wa kompyuta na uhalifu wa mtandao kuzima mtandao ama mitandao ya kijamii inayoonyesha maudhui ya ugaidi na ulawiti wa watoto bila idhini ya mahakama. Jaji Mande amesema kuwa hali hii imezua ama imezuia uhuru wa vyombo vya habari na dini. Mahakama pia imefuatilia mbali kipengee cha 27(1) cha sheria hiyo iliyodokeza kuwa baadhi za taarifa mtandaoni zinasababisha watu kujitoa uhai, mahakama ikisema kuwa hakuna msingi thabiti wa kisheria kuafikia uamuzi huo.